Wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi na kibali kingine tena cha kuiona siku ya leo. Leo ni Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tumeamka salama na leo tupo maeneo ya Buguruni Sheli. Tuko na mdau wa soka, lakini kumbuka hiki ni kijiwe cha magazeti kutoka Ayoma Media. Tuko hapa kukuletea taarifa mbalimbali za michezo zilizojiri kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti, lakini pia zinazotarajiwa kwenda kujiri. Nikukumbushe tu timu ya taifa ya umri chini ya miaka 23 leo imeondoka hapa nchini Tanzania kuelekea kule Rwanda kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Sudani Kusini. Mara tu baada ya mechi ya jana kuisha, leo wameanza safari kuelekea kule Rwanda ambapo mchezo huo wa kufuzu AFCON chini ya umri wa miaka 23 utapigwa tarehe 26 kule nchini Rwanda. Sudani Kusini wamechagua uwanja huo kwa ajili tu ya kwenda kucheza mechi hiyo ya marudiano. Mchezo wa jana uliisha kwa sare ya bila kufungana, ina maana ilikuwa ni suluhu tasa. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Karibu tuangazie magazeti ya leo yameandika nini kwa upande wa michezo. Mimi niko na gazeti la Mwana Sport, lakini mdau wangu yuko na gazeti la Champion. Tusalimiane kwanza, alafu mambo mengine yataendelea. Habari yako mzee?
Salamu hali yako?
Salama, uko poa?
Niko poa sana.
Mdau wa timu gani wewe?
Mimi mdau wa Young Africans Sports Club.
Timu yenu sasa hivi inaongoza ligi bila shaka.
Bila shaka, na tunatarajia tena tuchukue tena ubingwa tena kwa mara tatu tena.
Back to back.
Yes.
Uko na gazeti la Champion, mimi nipo na gazeti la Mwana Sports.
Ndio.
Tueleze kwanza jina lako nani?
Mimi naitwa Juma Magaila, mshabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club, mkazi wa maeneo ya Maruzuku, kata ya Mnyamani.
Mkazi wa maeneo gani?
Vile vile ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Maruzuku, na mjumbe wa baraza la kata hii ya Mnyamani.
Shukran sana.
Ndio.
Mimi nianze na gazeti la Mwana Sports.
Ndio.
Hapa tunaona picha ya Pep Guardiola. Wanamuita Pep Guardiola huyu.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda na balaa.
Bara yake ya kawaida sana, uwezo kumfananisha na Nabi.
Wacha profesa mnamuita.
Profesa. Umeelewa? Lakini ni kocha mzuri vile vile, nisitake ni mziaki kwa kuamini Yanga, umeelewa? Ni kocha mzuri tu, umeelewa? Na ndio maana hata Simba wameona wachague kocha sahihi ili kwamba iendeleze gurudumu hilo kufuatilia yeye ana sifa gani Mgunda.
Sawa, picha ya Mgunda hapa imeambatanishwa na maneno yanayosema kwamba Mgunda aliamsha apata mbinu mpya, awataja Onyango na Kennedy. Lakini Simba dhidi ya Dodoma Jiji ni mechi ambayo itafuata, itapigwa majira ya saa 1 kamili usiku Oktoba 2 pale Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tuende kwenye gazeti lako la Champion, naona picha za wachezaji wa Young Africans, Aziz Ki Mayele, Morocco, lakini pia na Dickson Job.
Yeah.
Hebu tuambie nini kimeandikwa hapo kwenye Champion.
Yeah. Yani kwa kitu ambacho kilichoandikwa kwamba Yanga wako katika utayari kupambana na El Hilal ya Sudan.
Ya Sudani huko.
Ya. Na Nabi anasema kabisa, si ndio? Anawaambia wachezaji wake kwamba zile cross zile ambazo zifike kwa wakati ili isababishe kwamba Mayele afunge kwa wakati.
Ifike kwa wakati. Mayele ingie kambani.
Yeye aingie kambani kama kawaida yake ili wateteme. Ndio hii ina maana kwamba ameambia kabisa nataka cross za bao. Umeelewa? Kona bao.
Yeah.
Umeelewa?
Kona goli hiyo mwanangu.
Kona goli. Basi ndo kama eleza Juma Shaban, Tuisila Kisinda amewapa kazi maalum ili Mayele afunge ili watu wateteme.
Kwa hiyo kashakabidhi mbinu zake kwa Juma Shabani na Kisinda ili tu Mayele mambo yawe mazuri.
Ukizungumza kwamba kocha ni profesa, si ndio? Lazima na utayari dhidi yao. Hatuna wasiwasi dhidi ya hilo.
Bana, Kisinda hakuwahi kucheza chini ya kocha Nabi. Kocha Nabi amekuwa ni mmoja wa makocha ambao wanatumia vizuri uwepo wa wachezaji na anawaandaa vizuri.
Ndio.
Unadhani Kisinda wa msimu huu akiwa chini ya Profesa Nabi atakuwa na balaa gani?
Yaani mimi sitaki kuzungumzia sana hilo, umeelewa? Kisinda kwa sababu ni mtu mmoja anajielewa.
Yes.
Analielewa soka la Tanzania likoje na anawaelewa wana Yanga wanahitaji nini dhidi yake. Lazima atafanya vizuri. Na Nabi ndio maana anakuambia kwamba alimtaka Kisinda kwa sababu ana profile zake za Kisinda. Ni mtu gani, ni mtu aina gani, na anatakiwa afanye nini akiwa dhidi ya Yanga. Kwa mfano kwa sasa hivi nani kwamba Morrison hatocheza. Sawa sawa.
Yes.
Lakini tuna mtu sisi kama Jesus Morocco na Tuisila Kisinda wekea play, umeelewa, kuwa kitimu, ina maana kwamba Yanga inapata ushindi kwa mapema tu. Tukitoa Jesus Morocco, Ikiwa Faridi Musa na Tuisila Kisinda, tuna mambo yako pale pale.
Mambo yako hakupoi huko Yanga.
Hakupoi wala hapo aboi.
Shukrani. Tuendelee na gazeti la Mwana Sport hapa linasema kwamba Hersi utamu zaidi unakuja Yanga Sports.
Yeah.
Rais wenu huyu,
Rais huyu ni rais wa Yanga. Umeelewa? Nini mpaka anazungumza hayo? Anaamini kabisa sisi tulikuwa na mapungufu. Umeelewa? Kwenye timu. Sio hatuna options ya timu. Tulikuwa na mapungufu ya baadhi ya watu. Wamepatikana baadhi ya watu sahihi. Nini tunachotaka, si ndio? Manake katika mwendelezo, sio kuanza timu tena.
mazuri yaendelee kuja.
Ya.
Sawa, hebu tuendelee hapa napo naona kuna picha ya kocha Juma Mgunda.
Ya Juma Mgunda. Juma Mgunda anasema anahitaji dakika 180, umeelewa?
80 Simba pale.
Simba ili kwamba nini wawe timu bora au nani katika kupress nini walichofikia. Ndio maana amesema Mgunda dakika
Anahitaji atenga dakika 180 Simba.
ya
Alafu wanasema Waangola waingie uoga wakiri ugumu kwa Simba bana na kucheza na Waangola.
nini. Ndio maana nimekuelezea mimi, ingawa ni shabiki wa Yanga, lakini kuna ukweli unatakiwa tuzungumze ukweli. Simba ni kikosi bora, kikosi chenye utimamu, umeelewa? Na umepata kocha, si ndio? Labda wao wenyewe tu wamtumie vibaya kocha, kwa sababu sisi tuna milipuko ya hizi timu mbili, umeelewa vizuri?
Okay. Yeah.
Maana yake Waangola wanaitambua Simba.
Yeah.
Hatutaki kusema kwamba eti Waangola waitambui Simba, kwa sababu Simba hatua waliofika ni hatua nzuri, ni hatua kubwa hapo awali. Sawa sawa, eh?
Yeah.
Lazima wapate mtetemo dhidi ya Simba.
Sawa, ngoja nimalizie gazeti la Mwana Sport alafu tutakwenda kumalizia gazeti la Champion.
Ya
Hapa iko picha ya mchezaji wa Singida Big Stars na inasema Singida Big Stars kazi haijaishi.
Singida ya
Lakini pia tunafahamu kuna Mjapani ambaye anakipiga katika ligi kuu soka Tanzania bara, yule wa Geita Gold.
sio Mjapani tu, umeelewa? Singida wamejipanga na ligi hii kwa sasa itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia Singida kama Singida ina wachezaji ambao wana utayari, umeelewa? Sio wachezaji wa kuokotezwa okotezwa. Nikizungumza hivyo, ukiachana na wachezaji hao wa kigeni, kuna wachezaji wa Kitanzania wapo hapa, umeelewa, ambao wana utayari wa kwenda kuipanga timu na kwenda kupambana dhidi ya timu yao.
Okay, tumalizie hapa. Mjapani wa Geita Gold ana balaa jamaa, amewahi kukipiga Croatia ya Ujerumani, lakini mwaka aliozaliwa ni mwaka 2000. Kiungo mkabaji huyo aliyejiwekea rekodi ya kuwa Mjapani wa kwanza kucheza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Redondo hana pressure kabisa, huyu ni mchezaji Ramazan Chombo Redondo. Lakini kwa kumalizia hapa, mpapasa wa Masaubwile uko pale pale, tetesi za usajili zinaendelea huko Ulaya. Na hili ni kwa upande wa gazeti la Mwana Sport likiwa lina picha mbalimbali za wachezaji kama unavyotazama hapa. Yupo kocha Juma Mgunda, lakini pia yuko Mjapani yule wa Geita Gold, lakini pia Engineer Hersi, pembeni kuna Fiston Mayele, mchezaji wa klabu Young Africans. Tumalizie na gazeti la Champion hapa ambalo analishika shabiki wa Young Africans. Hapa kuna picha za wachezaji wa Young Africans kama unavyoona, lakini pia yupo Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda. Tunamuona kocha wa Al Hilal, ile timu ambayo atakwenda kucheza nao Young Africans. Huyu ni Florent Ibenge, anasema Ibenge yule Mayele ni hatari. Bana Ibenge amesema huko.
Lazima aseme anamtambua vizuri, sio Ibenge tu, umeelewa? Kuna wachezaji ambao watano Ibenge anawatambua, na tuseme kama mzazi ni watoto zake, anamtambua Mayele vizuri, anamtambua Juma Shabani vizuri, anamtambua Bangala vizuri, sawa sawa. Lazima aseme kwamba ni mtu hatari sana, manake ni mtu wa kuchungwa, sawa sawa. Anajua goli ni nini, anajua jukumu lake ni nini. Mchezaji unatakiwa ujitambue. Kama sasa hivi wewe mwandishi, si ndio? Unataka ujitambue cheo changu cha uandishi ni nini na uandishi ni nini. Ndio jinsi anavyomtambua Mayele na ni kocha Ibenge.
Sawa, tumalizie hapa. Okra Sacco watafutiwa mfumo mpya Simba Sports, lakini pia TFF yamzuia Morrison kuivaa Simba. Hii ni kutokana na adhabu ambayo amekutana nayo Bernard Morrison ya kufungiwa michezo mitatu na faini ya milioni 1. Nikwambie tu leo tulikuwa hapa maeneo ya Buguruni Sheli. Jina langu ni Zaina Mohamed, lakini pia nilikuwa na shabiki wa Young Africans. Endelea kutazama Ayoma Media, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.